Hapa duniani kuna mataifa ambayo yanaongoza kwa kuwa na baridi kubwa sana duniani, na moja kati ya maeneo hayo kuna eneo ambalo watu hawaishi kabisa, wanasema ni Antarctica, na eneo jingine ambalo linashika rekodi ya kuwa ndio eneo lenye baridi zaidi duniani wanasema ni Greenland, lakini pia inayoshika nafasi ya pili ni Canada, inayoshika nafasi ya tatu ni Urusi pamoja na United States, na hasa katika maeneo ya kule Alaska. Kwa hiyo hili inawezekana likawa linashika nafasi ya nne kwenye yale maeneo yenye baridi sana duniani, ikifuatiwa na mataifa kama ya Chile pamoja na maeneo mengine. Hapa tumeacha Norway, Kyrgyzstan, Finland, Iceland, Tajikistan, Mongolia pamoja na maeneo mengine. Kwa nini nimeanza na hilo? Nina story moja hapa ambayo inamhusu Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo hivi karibuni alishiriki katika uzinduzi wa kivunja barafu cha nyuklia kwa maendeleo ya kule Arctic. Kwa Kiingereza wao wanaita ni Chukotka Nuclear Icebreaker, ikimaanisha kwamba hiki ni kivunja barafu cha nyuklia ambacho kinaitwa Chukotka. Sasa zoezi hili ni moja kati ya zoezi ambalo lilikuwa ni tukio la kihistoria ambalo hili lina matumaini kwa mustakabali wa usafiri katika ule ukanda wa Arctic, ambapo Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa ameongoza hiyo hafla ya kufanya huo uzinduzi wa kivunja barafu kipya cha nyuklia ambacho kimepewa jina la Chukotka. Na kivunja barafu hiki kimejengwa katika kiwanda cha meli cha pale Baltic kwa agizo la shirika la serikali la Rosatom, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Urusi kuboresha usafiri na usalama wa njia ya bahari katika ile bahari ya pale Arctic. Kwenye hafla hiyo ambayo ilifanyika jijini St. Petersburg, Putin aliwapongeza wahandisi, mafundi pamoja na wataalamu wote ambao wameshiriki katika mradi huu wa teknolojia, akisema leo ni siku muhimu sana inayohusiana na maendeleo makubwa katika eneo la Arctic, Siberia pamoja na mashariki ya mbali ya Urusi. Alizungumza Bwana Vladimir Putin akisema kwamba ujenzi wa meli hizo ni kielelezo cha uwezo wa kitaifa wa Urusi katika sekta ya viwanda, sayansi pamoja na teknolojia. Kivunja barafu cha Chukotka ni cha nne kujengwa chini ya mradi wa 22220 ambao unajumuisha meli zenye nguvu zaidi duniani za nyuklia, na mradi huu unalenga kuhakikisha kuwa usafiri wa bahari katika maeneo yenye barafu nene unaweza kufanyika kwa mwaka mzima, na hivyo kuchochea biashara na maendeleo katika maeneo ya kaskazini mwa dunia. Lakini pia meli nyingine mbili za mradi huo kama ile meli ya Yakutia pamoja na Leningrad zenyewe zinaendelea kujengwa, huku kivunja barafu cha tano kinachofahamika kama Stalingrad kinatarajiwa kuanza kujengwa mwaka ujao. Sasa kivunja barafu cha Lida ambacho kinatarajiwa kuwa na nguvu zaidi ya vyote kufikia sasa kitajengwa mashariki ya mbali katika kiwanda cha Zvezda. Kwa mujibu wa taarifa, kivunja barafu hiki cha kizazi kipya kitaongeza uwezo wa Urusi kusafirisha mizigo kupitia katika njia ya bahari ya kule kaskazini. Rais Putin alisema kwamba meli hizi ni sehemu muhimu ya maendeleo ya kimkakati ya Urusi katika huo ukanda wa Arctic, huku akiongeza kwamba lengo ni kuimarisha uwezo wa meli za kuvunja barafu kwa kutegemea teknolojia za ndani pamoja na ubunifu wa kisayansi. Yaani sijui kama mnanielewa vizuri ambacho nazungumza ndugu zangu wa faida kabisa. Yaani ni hivi, nilianza kuwaeleza maeneo ambayo duniani yanatajwa kuwa na baridi kali sana, yanayotajwa kuwa na barafu kali sana, nikiwatajia maeneo kama ya Canada, na watajia maeneo kama ya Urusi, maeneo kama ya Marekani kama ile mitaa ya kule Alaska au majimbo ya kule Alaska pamoja na maeneo mengine. Hapa tunaiacha ile Antarctica ambalo hilo ni eneo ambalo hakuna binadamu yeyote ambaye anaishi. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye haya maeneo ambayo kuna barafu kubwa, kwa maana ya unashindwa kufanya shughuli nyingine kwa sababu barafu likisha kuwa ni kubwa, hakuna chombo chochote kile cha usafiri ambacho kinaweza kikafika katika maeneo hayo kupeleka yale mahitaji ya raia ambao wanaishi katika maeneo hayo pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo Urusi wameamua kutengeneza hicho kivunja barafu ambacho kinaitwa Chukotka Nuclear Icebreaker.
Na Rais Vladimir Putin alisisitiza kwamba maendeleo katika ukanda wa Arctic ni muhimu katika kuongeza usafiri wa mizigo kupitia njia ya bahari ya kaskazini. Na kwa mujibu wa Rais Vladimir Putin, serikali ya Urusi inaweka mikakati kabambe ya kuongeza usafiri na kuhakikisha ufanisi pamoja na usalama wa njia hiyo muhimu zaidi. Nikimnukuu anasema, tuna mipango mikubwa katika eneo hili. Tunahitaji kuunda modeli bora ya bei kwa usafiri wa mizigo ambao unatumia meli za kuvunja barafu ili kuwezesha watoa huduma zaidi wa usafiri wa mizigo kumudu huduma hizi, hasa ikizingatiwa kwamba kampuni nyingi za Urusi na za kigeni zimeshaonesha ile nia ya kutumia njia hiyo, kwa maana ya watumie hiyo Arctic kuelekea katika maeneo mengine. Katika mipango hiyo, Urusi inakusudia kuboresha usambazaji na utengenezaji wa satellite pamoja na mawasiliano, ufuatiliaji wa barafu pamoja na kuimarisha miundombinu ya bandari na njia za reli ambazo zinafika katika bandari hizo. Amebainisha kwamba maeneo ambayo yanalengwa ni kituo cha usafiri cha kule Murmansk, bandari za Yamal, Taimyr pamoja na kaskazini mwa wilaya ya Krasnoyarsk. Vile vile Putin amependekeza kwamba kufanya mkutano maalum wa kujadili njia bora zaidi za kuendeleza usafiri katika njia ya bahari ya kaskazini, akisema kwamba mkutano huo utafanikisha mipango na mikakati kwa njia ambayo inawiana na maendeleo ya reli za pale Urusi, lakini pia reli za kule Baikal Amur pamoja na ile Trans-Siberia. Mnaweza mkaona namna ambavyo Urusi wanakuja na mipango mikubwa, wakati huku kwetu unaweza ukaona yani magugu tu yanaweza yakawa labda ndani ya ziwa, yani unakuta mpaka meli wakati mwingine zinashindwa kufanya kazi, ni magugu tu hayo, lakini watu wanatengeneza hivi vivunja barafu vya nyuklia ambavyo vyenyewe hata liwe barafu ni kubwa kiasi gani, chenyewe kinatoboa tu na kuelekea katika maeneo mengine. Katika hafla hiyo ya kihistoria, waziri wa viwanda na biashara Anton Alikhanov pamoja na mkurugenzi mkuu wa Rosatom Alexei Likhachev walitoa taarifa za kiufundi kuhusu maendeleo ya meli za kivunja barafu na mafanikio ya mradi huo wa kitaifa. Lakini pia viongozi wengine ambao walihudhuria ni waziri wa usafirishaji Roman Starovoit, gavana wa St Petersburg Alexander Beglov pamoja na gavana wa kule Chukotka anafahamika kama Vladislav Kuznetsov. Kwa kumalizia, Rais Vladimir Putin alielezea matumaini yake kwamba juhudi hizi za kiteknolojia na kimkakati zitaleta mafanikio makubwa kwa Urusi, akiwatakia afya njema na mafanikio zaidi wataalamu wote ambao wanashiriki katika mradi huu wa Arctic kwa manufaa. Hii ni hatua nyingine kubwa kwa Urusi katika kuimarisha uwezo wake wa kiuchumi na usafiri wa majini, hasa katika mazingira magumu kwenye hayo maeneo ya Arctic ambayo yameonekana kuwa na rasilimali nyingi muhimu kwa maendeleo ya baadaye ya taifa la Urusi. Sasa nijaribu kuwafafanulia hapa kidogo ndugu zangu, ili msije mkashindwa kuelewa kwamba tunapozungumzia Arctic ya kaskazini au Arctic kwa ujumla wake tunamaanisha nini. Arctic ni eneo ambalo lipo kaskazini kabisa mwa dunia, ambalo linazunguka mataifa ambayo yapo katika zile ncha za kule kaskazini. Inajumuisha bahari ya Arctic pamoja na sehemu za nchi ambazo zinazunguka eneo hilo kama vile Urusi, Canada, Marekani, Greenland, sehemu ya Denmark, Norway pamoja na visiwa vya kaskazini mwa nchi hizi. Na ndio maana mapema wakati ninaanza kuzungumza niliwaambia duniani hapa kuna maeneo ambayo yenyewe yanatajwa kwamba hayo ndiyo yanaongoza kwa kuwa na baridi pamoja na barafu kali kuliko maeneo mengine yoyote duniani. Ninafikiri sasa sababu mnazielewa ni kwa sababu maeneo haya yanapakana na hii bahari ya Arctic, ambapo sasa maeneo hayo yamekuwa yana baridi kali sana. Kijiografia, Arctic inatajwa kwamba ndilo eneo ambalo mazingira yake yana barafu kali na hali ya hewa katika maeneo hayo yani ni barafu na baridi mbaya mbovu. Nafikiri kwa ndugu zangu ambao wanaishi Canada wanaweza akatuambia kupitia kwenye comment section kwamba baridi pamoja na barafu ambalo lililopo Canada sio la kawaida hata kidogo. Sasa hii CHUKOTKA ambayo imezinduliwa na Bwana Vladimir Putin au tunaita kivunja barafu cha nyuklia kwa maana ya nuclear icebreaker, Ya kisasa ambayo inajengwa na Urusi kwa ajili ya kuhakikisha usafiri wa mwaka mzima katika hayo maeneo ni moja kati ya miradi mikubwa sana ambayo inatarajiwa kwamba inaweza ikasaidia sana kwenye kufanya hizi shughuli za usafiri, na inajengwa na kiwanda hiki cha meli cha Baltic ambacho kimepewa haya maagizo na shirika la serikali la Rosatom, ambapo linaweza yani hii CHUKOTKA nuclear icebreaker inaweza, yani muelewe nguvu yake ilivyokuwa, inaweza ikavunja tabaka nene la barafu ya aina yeyote ile. Kwa hiyo inasaidia kufungua njia za bahari katika maeneo yenye baridi kali na yenye barafu kubwa kama vile bahari ya Arctic. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba meli nyingine za aina hii ni kuwezesha usafiri wa mizigo kupitia njia ya bahari ya kaskazini, ambayo ni njia mbadala ya usafirishaji ambayo inapunguza muda wa safari kati ya Asia pamoja na Ulaya na kulinganisha njia hii kupitia ule mfereji wa Suez. Kwa hiyo ni moja kati ya ishu ambayo kubwa ambayo nimesema tuizungumze, pamoja na mambo mengine ambayo bwana Vladimir Putin anakutana nayo, vikwazo anavyokutana navyo, migogoro ambayo anaendelea nayo, lakini hajawahi hata siku moja kuacha kufikiria kuhusu namna gani ya kuifanya Urusi ilikawa taifa kubwa, namna gani ya kuifanya Urusi ikawa inaongoza kwenye teknolojia pamoja na mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.